Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo katika makala yetu hii leo: je, unaweza kuwa mtetezi mzuri wa mshahara? Tutakupa vidokezo na mbinu kabambe ambazo unaweza kutumia ukiitisha nyongeza ya mshahara. Baadaye, aghalabu utatumia bidhaa za plastiki, lakini je, twajua sehemu ya kuzitupa? Tutaangazia madhara ya plastiki. Na kisha wajua kwamba mito 10 inachangia 90% ya uchafu wa plastiki unaopatikana katika fuo za bahari. Nitakupeleka hadi mto mmoja barani unaochangia katika uharibifu huo. Kutoka Nairobi, Kenya, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara kutoka bara letu la Afrika na kwingineko, uchambuzi, maelezo ya kina na maoni yako. Hujambo na karibu, naitwa Zawadi Mudibo. Mtazamaji, hebu tafakari haya. Kulipwa mshahara wa chini hii leo ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Tuanze na kuangazia katika taifa la Kenya ambako wastani wa mshahara wa kila mwezi umeimarika kutoka dola 420 mwaka 2013 hadi dola 550 mwaka jana. Na si hiyo tu, unapoangazia gharama ya maisha, malipo hayo yanakuwa finyu kwa asilimia 2.9 kama tulivyokuangazia pale. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la leba la kimataifa, yani ILO. Tuangazie jinsi mishahara inavyolipwa katika sehemu nyinginezo barani, na tutaanza kwa kuangazia katika maeneo ya magharibi mwa bara Afrika ambako kwa mujibu wa chapa ya Average Salary Survey nchini Sierra Leone, wastani wa mshahara wa kila mwezi ni takriban dola 750. Na tukitoka huko katika maeneo ya Sierra Leone, sasa tutaweza kuja katika sehemu za Afrika ya Mashariki ambako tutaangazia Tanzania. Tanzania tuna nini? Kila mwezi wastani wa mshahara wa kila mtu ni dola 134. Lakini tusisahau yaliyojiri majuzi nchini Nigeria ambako wafanyikazi waligoma ili wapewe nyongeza ya mshahara wa chini kutoka dola 49 hadi dola 82, ambalo ndilo pendekezo la hivi sasa. Naam, kama ilivyo ada, tumezungumza na wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Watudokezee mbinu za kutumia kujitetea ili uweze kupata mshahara mzuri. Hebu tuwasikize.
Nakumbuka mara yangu ya kwanza kwenda kuhojiwa, na tulikuwa tumefika katika ule wakati wa kuongea mshahara. Tulipoanza kuongea mshahara, lakini walisema hawawezi nilipa kiwango ambacho sekta inakubali kwa sababu kampuni yenyewe ilikuwa na madeni na ingebidi nikae nao mwaka, si mwaka mmoja, mwaka wa miaka 2 mara miaka 4 hivi ndo niweze kupata mshahara ambao sekta unakubali.
Mambo ya mishahara imekuwa mambo mazito leo kwa kampuni nyingi kwa sababu ya kuongezeka kwa gharama ya kufanya biashara. Wafanyikazi wanataka mishahara minono zaidi kwa sababu ya gharama ya maisha ambayo inaongezeka kila kukicha. Hivyo basi unakuta wakati nyingi kama kampuni hazilipi mshahara ambazo wafanyikazi wangetaka ama wangetamani kulipwa. Ni vizuri pia wafanyikazi wakati wanaenda kuzungumza na makampuni ambayo wanakusudia kuingia kuelewa ni kiwango gani cha mshahara kinalipwa kwa kazi ambazo wanakusudia kuingia.
Haya basi, umesikia maoni yao hayo. Ni dhahiri kuwa malipo ya kila mwezi yanatofautiana kutoka taifa moja hadi lingine kwa sababu ya utofauti wa sera. Kwa sasa naungana naye Alphonse Were, mtaalamu wa leba, atuchanganulie swala hili kwa kina. Alphonse, inawezekanaje ya kwamba kazi zinaongezeka barani lakini mshahara huongezeki?
Asante kwa kunileta studio. Mambo mawili ya muhimu sana ni kujua kwamba mfumuko wa bei katika bara la Afrika umekuwa ukikua kwa kasi sana ukilinganisha na jinsi mishahara inavyokuwa.
Naam.
Na mmomonyoko wa ile hali ya watu kuweza kununua bidhaa imeweza kudhoofika. Maana yake ni kwamba watu wengi wanapata, kwa mfano, wanapata kwamba mfumuko wa bei umekuwa ni 10%, mshahara unaongezeka tu kwa 4%. Kwa hivyo 6% inakuwa ni mmomonyoko wa hali yao ya kuweza kupata hali yao ya kiuchumi ikiwa ya kawaida.
Hebu tuangazie mtu ambaye tayari ameajiriwa, atawezaje kuwasilisha lalama za nyongeza bila ya kuweza kumfanya mwajiri wake kuwa na hali ya mshike mshike naye?
Naam. Kwa hakika ni hali ngumu kufanya kibinafsi, sababu hii inafanya wafanyikazi wengi wanalazima wakuwe katika miungano ya wafanyikazi, na baada ya katika kujiunga na wafanyikazi wengine wataweza kutumia hata hiyo mbinu kuweza kuwasilisha hali zao na tetesi zao zitaweza kusikika, na mara nyingi wataweza kupata kitu chema ukilinganisha na wakiwa kibinafsi.
Naam.
Naam.
Kwa wale ambao bado hawajapata ajira na huenda wametuma maombi na wanataka wajistiri mapema kabla kuweza kuandikisha ile kandarasi na mwajiriwa wao, watawezaje kujitetea katika sehemu ile ya mahojiano kabla ya kuchukua kazi?
Ni vyema kufanya utafiti mapema, ujue kwa kiwango cha wastani watu wanalipwa pesa ngapi ama kiwango kipi cha pesa, ndiposa unapoenda kuanza kuongea pale unajua kwamba nitaongea na usiwe na kiwango kimoja tu, uwe unapeana kuanzia mahali fulani hadi mahali fulani inaweza kutosheleza. Na hata hivyo pia ujue unapoingia kazini uwe na ujuzi. Kama hauna ujuzi, hauna uwezo sana wa kuweza kuongelesha mwajiri aweze kupatia kiwango cha juu cha mshahara.
Shukran sana Alphonse Were ambaye ni mchanganuzi wetu huyo wa masuala ya leba. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine za biashara kutoka barani na kimataifa. Watumizi wa usafiri wa umma mjini Nairobi, Kenya wamelazimika kutembea muda mrefu kufika katika sehemu zao za kazi baada ya jimbo la kaunti hiyo kuanza kutekeleza marufuku ya kutoruhusu magari ya umma katika au katikati mwa mji huo. Marufuku hiyo inatekelezwa kama hatua ya kupunguza msongamano wa magari mjini Nairobi. Na kwingineko, wauzaji wa mafuta nchini Nigeria wameipa serikali ya nchi hiyo makataa ya siku 7 kuwalipa jumla ya deni ya dola bilioni 2.1, la sivyo wasitisha shughuli katika kituo hicho kikuu cha mabomba ya mafuta. Hatua hiyo huenda ikaleta uwepo wa uhaba wa mafuta nchini humo kama ilivyoshuhudiwa mwaka jana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia muda usiokuwa mrefu. Jinsi jamii zinavyopatikana ufuo wa bahari huko Nigeria zinaweza kukabili changamoto ya uchafuzi wa mazingira kutokana na utumizi mbaya wa plastiki pamoja na umwagikaji wa mafuta ghafi katika mto Niger. Kwa miongo mingi sasa ulimwengu mzima umekuwa ukijadili kuhusu swala la plastiki na madhara yake kwa mazingira. Takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira haziridhishi. Mwaka 2016 pekee idadi ya watu waliotengeneza plastiki ilifika bilioni 7 kote duniani, wakichangia uzalishaji wa tani milioni 320 za idadi ya plastiki, na inahofiwa kupanda maradufu ifikiapo mwaka 2034 ikiwa hali itasalia jinsi ilivyo. Takwimu hizo pia zinaashiria zaidi ya tani milioni 8 za plastiki hupatikana zikiolea katika ufuo wa bahari kote duniani kila mwaka, zikiathiri pakubwa mazingira ya viumbe vya majini na utalii. Asilimia 80 ya uchafuzi huo hutengenezwa na plastiki, huku ulimwengu mzima ukihesabu jumla ya dola bilioni 8 kama hasara inayotokana na uharibifu wa mazingira ya viumbe vya majini. Barani, mataifa 31 tayari yameweka marufuku ya utumizi wa mifuko ya plastiki kama hatua ya kukabiliana na uharibifu huo, huku takwimu zikiashiria kupanda kwa utumizi wa plastiki duniani. Wavuvi nchini Nigeria wanajiuliza kimbilio lao li wapi? Tukisalia katika taarifa hiyo inayofungamana na hiyo ni kuwa wakazi wanaoishi kusini mwa nchi ya Niger au Nigeria kuniradhi, hasa katika fuo ya bahari ya bandari ya Port Harcourt wameathirika pakubwa kutokana na utumizi mbaya wa plastiki na umwagikaji wa mafuta ghafi unaoendelea kuharibu mazingira ya ufuo za bahari ya sehemu hiyo. Tulifika katika sehemu hiyo kujua hali halisi na jinsi inavyoathiri wakazi wa sehemu hiyo. Tazama.
Welcome to Nigeria's Garden City.
Karibu katika mji unaojulikana kama Garden City, Nigeria. Mji wa Port Harcourt unajulikana sana kwa mandhari yake nzuri. Harufu hapa ni kali sana. Kuna harufu ya mvuke hatari, taka, na pia unaweza kuwaona wanyama hapa, na kuna watu wanaishi karibu na jalala hili kila siku. Na sasa basi, uchafuzi unaosababishwa na bidhaa za plastiki pia nao unatatiza maisha yao.
Augustine Blessing alikuwa na maisha mazuri sana, lakini sasa hali imebadilika.
Kwa sasa hivi nanasa katika nyavu zangu plastiki na uchafu mwingi. Huwa napata uchafu mwingi sana, lakini hapo zamani hungeona uchafu huu.
Mito 10 inaaminika ndiyo inachangia zaidi kwa asilimia 90 ya plastiki zinazoishia baharini. Mito 8 kati ya hiyo 10 iko bara Asia na ile miwili iko Afrika, mto Nile na mto Niger. Baadhi ya watu wanajaribu sana kuleta mabadiliko kwa kuhamasisha watu kutosambaza taka, lakini wanakabiliwa na changamoto kwa kuwa hii si kazi rahisi.
Into advocacy.
Kwa kiwango kikubwa ni watu binafsi ambao wanatetea. Kuna baadhi ambao wanapenda taka kuyeyushwa na kubadilishwa kuwa bidhaa zinazoweza kutumika salama.
It's enormous. It's enormous.
Naam, tuangazie vidokezo unavyohitaji kuzingatia na kujua wakati unapozungumzia mshahara unaotaka kupewa na mwajiri wako. La kwanza ni kujua viwango vya mifumuko wa bei ya bidhaa na vilevile mfano wa bei ya vyakula, kodi na nyumba katika maeneo hayo. Na sasa baada ya kuperuzi katika mtandao na mtandao mzima haswa ili kuweza kurahisishia kazi, hapa tuna taarifa ambayo inahusu au inakuhusu wewe. Kwa muda mrefu Afrika Mashariki ilichukuliwa kuwa makao ya kwanza ya binadamu, lakini sasa kumegunduliwa kwa vifaa vya kale vya ufundi vilivyoundwa kwa mawe miaka milioni 2.4 inavyoonyesha kuwa huenda binadamu wa kwanza alitoka Algeria. Je, ni uvumi gani wa kiajabu ambao umeusikia kukuhusu wewe binafsi? Kwa Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, wamembidi akanushe taarifa za kugushi kuwa amefariki na kuwapa au kuwa kuna mtu wa chapa ndiye amechukua nafasi yake. Na vilevile hatimaye SpaceX inatarajiwa kuzindua mzigo wake mkubwa zaidi. Shughuli hii inahusisha satelaiti 64 zitakazohudumiwa na wateja 34 kutoka nchi 17. Miongoni mwa yale yatakayokuwa ndani yake itakuwa pia ni majivu ya miili ya watu 100. Naam, njia ya kipekee ya kuwasindikiza waliotuaga. Naam, mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa zetu hii leo, na iwapo hujaweza kuzitazama kwa kina, basi tutembelee katika tovuti au nitembelee mie @ZawadiMdibo na utapata mengi zaidi hata kwenye mtandao wetu wa YouTube. Mie ni Zawadi Mdibo.